Mimi nikawa na kesha kwenye social media. Mimi nilikuwa na Clubhouse. Nilikuwa na kesha Clubhouse kwa sababu Australia wakiamka inabidi niwe Clubhouse kwa kuhamasisha. Japani, Australia wakilala, Japani wakiamka lazima niwe kwenye Clubhouse. Nilikuwa silali kabisa nahamasisha. Huyu WENJE tulikuwa naye huko Canada. Huyu labda kazi yake ilikuwa ni kupiga picha kwenye madaraja kwa sababu hajawahi kushughulika na kazi yote ya kimataifa ya kusaidia chama hiki. Na ile network ikaanza kufanya kazi moja ya msingi sana. Wakati mwenyekiti amekamatwa yuko jela sasa, wakati ndio Join the Chain inaanza, ikabidi LISSU awe na safiri. LISSU asafirishwe kwenda labda ni Ujerumani kwenda kuongea na international donors kwa ajili ya kuweka pressure mwenyekiti atoke. Kuna mjinga huyu mpuuzi huyu nimesikia jana anasema kwamba hawa watu walikuwa wanakusanya pesa Join the Chain kumfanyia mapinduzi LISSU. Kimsingi network zetu zilisaidia hata, I mean, diaspora walichanga fedha ya kumpeleka LISSU Washington, ya kumpeleka LISSU Ujerumani, Uingereza. Na mimi vikao vyote alivyokuwa nakwenda LISSU nilikuwa nahudhuria kwa njia ya online, tunaongea na senators kwa ajili ya kuweka pressure mwenyekiti wetu atoke jela. Mimi nimefanya vikao LISSU akiwa Marekani, tumefanya na State of Department. LISSU amefanya vikao Ujerumani, amefanya na tulikuwa tunamempower. Unampa ticket, unampa accommodation, anapokelewa, anakwenda kukutana na serikali za kule. Tunalalamika kuhusu mheshimiwa mwenyekiti wetu. Kampeni ya Ben Kigaila nilimpa pikipiki, Professor J nilimpa pikipiki, niligawa pikipiki 10 kwa wagombea mbalimbali vijana ambao walikuwa wanakwenda gombania ubunge. Na kwenye jimbo langu pikipiki nyingi, wala nyingine sikumbuki ziko hapa. Nikajua ukifanya empowerment kidogo tu watu wanakuwa wabunge. Sasa hiyo ndo genesis ya Join the Chain. Sasa nimetoka hapa, mimi nimeondoka hapa, nimekwenda nje. Nilivyokimbia nje, nimefika kule, msajili akatishia kufuta chama kwa sababu mkutano wa baraza kuu wa kikanuni ulikuwa hujafanyika. Mwenyekiti yuko jela. Katibu mkuu akaitisha kikao cha kamati kuu cha kidigitali. Na wakati huo tulikuwa na kesi ya kina Halima Mdee. Ilikuwa mahakama haiwezi kumove kwa sababu kulikuwa kuna maazimio ya baraza kuu lazima yafanyike. Yaani wachukuliwe hatua na baraza kuu ili turudi mahakamani, mahakama sasa iweze ku take off. Katibu mkuu akaitisha mkutano wa kidigitali. Alipoitisha mkutano wa kidigitali wa kamati kuu, akaanza kuelezea crisis tunayopitia. Katibu mkuu John Mnyika wakaunda kamati. Walipounda kamati ya kutafuta fedha, mimi nikapinga ule mkakati. Nikasema mwenyekiti, katibu mkuu, tukaunda kamati kwamba watu watafuta wadau mmoja mmoja, ile confidential donors. Nikasema tunakwama siku zote kwa sababu ya confidential donors, kwa sababu confidential donors ni mtu ana mahusiano na mimi. Yaani maana yake mimi kama sipo hawezi kumtrust nani? Lyenda. Kwa chama akiwezi kuwa kinaendelea kwa kuwa na confidential donors. Chama lazima kichukue pesa kwa wanachama wake kwa kutumia crowds. Kwa hiyo nikasema mimi naweza nikaanzisha movement. Wakasema tunakuteua kuwa mwenyekiti, na nafikiri katibu wangu alikuwa ni Catherine. Nikamwambia tengenezeni account. Mimi nikatengeneza network hiyo sasa katika nchi zote za nje. Nikaongea na watu wa Australia, nikaongea na watu wa Uingereza, nikaongea jamani, kuna hitaji kule nyumbani. Chama kina hali mbaya, hali ni mbaya. Tunaomba tuanzishe vuguvugu. Ndio nikaliita Join the Chain kwamba jamani, your small change can make a big difference. Hatuhitaji mtu mmoja atupe milioni 100, ila tunahitaji watu 100,000 watupe 1,000 moja, tuwe na milioni 100. Na hao watu hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Hawatakuwa wanakwazwa na uchangiaji. Kwa hiyo ikawa inatakiwa capital seed kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu huku, sijui ni kompyuta, sijui ni kitu gani, kitu gani. Na kipindi hiyo magari yameharibika ya chama. Magari ya chama yameharibika, katibu mkuu alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana. Magari ya chama yameharibika. Mimi nikaanza kufanya logistic na organization nikiwa nje na garage za huku Tanzania, watengeneze hao magari. Then I put my chest on. Alafu tutawalipa tutakapokuwa tuna collect. Na nikasema magari nchi nzima ya M4C yatengenezwe. Nikapata mpaka garage ambazo tayari walikuwa wanatengeneza magari. Nikawa mimi naweka sema tengenezeni hao magari. Put that bill on me. Lakini Join the Chain kuhakikisha kwamba italipa. Zikaanza hizo logistics na tukapata magari yote nchi nzima yatengenezwe.
Tukaanza kufanya mobilization, tukatafuta ile ikapatikana 20 million nafikiri ya kama seed fund, ikaja Tanzania huku, ikaja Tanzania huku, imekuja Tanzania, setup ikaanza. Mimi nikaset ile vision ya Join the Change kwamba it's a digital campaign. Tukaanza kutengeneza mpaka mifumo ya namna gani tutakuwa tuna raise fund kwa watu wa nje. Nikasema target yetu nje tupate watu 30,000 ama 50,000, tuwaingize wa subscribe, tuwe tunachukua dola 20 20 kwenye kila credit card yao. Na nikamwambia katibu mkuu, kama unaweza njoo Canada ama kufungua kampuni hapa is easy. Mimi na kampuni hapa, kama mnaweza, naweza nikaipa Chadema partnership, ama njooni mfungue kampuni ya Chadema, alafu hawa watu wa nje huku waweze kuweka credit card zao ziwe zinachukuliwa dola 20 20 automatically. Anataka dola 200 atasaini pale. Nikasema lakini ikiwa nje ya nchi, alafu ile gateway ikawa labda iko Nigeria, huku Western huku wakiona gateway transaction inapitia Nigeria, kunakuwa kuna shida. Tukatengeneza plan ya kuraise, tukasema tupate diaspora 20,000 watupe dola 50 50 kila mwezi. Tatu, hiyo ingekuwa ni karibu dola milioni 1. Ukichukua 20,000 ukaweka 50 inakuwa ni dola 200,000, ni dola milioni 1. Nikasema tukipata diaspora 20,000 wakatupa $50 kila mwezi ni dola milioni 1. Dola milioni 1 ni milioni 250 sasa hivi kwa Tanzania. Lakini ukipata diaspora 10,000 wakatoa dola 50 50, 10,000 ni dola karibu 500,000. You are talking about 1 point karibu 3 billion. Nikasema haya mambo yanawezekana, lakini yanahitaji energy, strategy na perseverance na kufanyika. Lakini watu walikuwa wanataka kadi nje. Mimi nikatengeneza mechanism mpaka ya kuwa una supply kadi hizi hadi hizi kadi ngumu hizi. Nikaweka yani station moja nikasema itakuwa Florida kwa watu wa Marekani, na nyingine tutaweka katikati Europe kama ni Ubelgiji kwa watu wa Europe, kwamba kadi moja ukimuuzia mtu wa nje kwa dola 100, ukauzia watu ukafanya hiyo kazi kwa miaka mitatu mitano, ukauza kadi 50,000 kwa dola 100, you are talking about $5 million. $5 million, karibu bilioni 15 Tanzania. So mimi nikawa na vision hiyo. Tukaanza kusema kwamba lakini nyumbani tutafute watu milioni 1 ambao watasubscribe, watoe shilingi 1,000 moja kila mwezi, ni bilioni 1. Tukasema lakini hatuhitaji watu 100,000, kuna mtu atafanya commitment ya 100,000. Tukasema kwa hiyo magari yote ya M4C yatengenezwe, na msifate wanachama wetu tu, wafateni na wafuasi, hata watu wa CCM ambao wanataka kuona mabadiliko. Tukaanza sisi kusema tutatengeneza na Discord. Mkiwa mnajua watu wa crypto wanaweza kufahamu wakisema kwamba tutakuwa na chatting na watu wanapata taarifa, sio kwenye WhatsApp group. Tutakuwa na special mechanism ya watu kuwa wanapata taarifa ya nini kinaendelea.